Eugene Wamalwa, Martha Karua, Wycliffe Ambetsa Oparanya, tuko pa Mwangi wa Iria, tuko pande ile na Bwana Nderitu Muriithi, Jeremiah Kioni, Fred Okango. Hawa ni wanaazimio. Mjumbe Bwana Orero, tuko hapa na Bwana Umu Atok, Umu Atok, ana Bwana Ogeto. Sasa tumekuja
Hapa kwa Kenyatta. Leo hii tumekuwa na mkutano kama wanaazimio, alafu leo vile vile tumezindua kuwekwa kwa sahihi ya wananchi ya kusema ya kwamba hawana imani na serikali bandia ya William Ruto na Gachagua. Tumesema tunataka kusanya masahihi milioni 10. Mko tayari? Mko tayari? Sasa ukitaka unaweza kuweka kwenye karatasi au unaweka kwa kielektroniki. Unaingia tu kwa simu yako, alafu unaweka www.tumechoka.com, tumechoka.com, tumechoka dot, tumechoka dot, tumechoka. Umeona vile imeandikwa pale, tumesema pale, sorry, www.tumechoka.net, tumechoka.net, sawa sawa. Ukisema na hapo unaweka kitambulisho yako, namba yako ya ID unaweka pekee hapo hapo, alafu utaweka constituency, utaweka ile ward na polling station. Unaona vizuri? Tunataka jamaa wajue ya kwamba hawajui ati Wakenya wamechoka, sio? Tumewaambia na sisi tuliwatahadharisha, tukawasema vile tumeona Wakenya wamechoka, gharama imekuwa juu zaidi, gharama ya matatu iko juu, bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, nauli ya nyumba iko juu, sitima iko juu, maji iko juu, kila kitu iko juu, karo ya shule ni hiyo hiyo. Tukawaambia msiongeze ingine. Ruto hakusikia, anasema yeye ndiye anajua. Sasa tumemwambia wewe utajua, hujui. Wakenya hawezi kulazimishwa, sivyo? Vile vile tumewambia tunataka saba ifunguliwe. Sifunguliwe? Sifunguliwe? Alafu vile vile sisi tumesema waachaneni na vyama vya Azimio. Wale wabunge ambao wamekuwa wamalaya wa siasa warudi nyumbani. Si warudi nyumbani? Warudi kwa kura tena. Tumesema wacheni na vyama vya Azimio, wacheni na Jubilee. Jubilee wacheni naye, ibaki kama Jubilee, sivyo? Kwa hiyo sisi tumesema tunataka IEBC ambaye sisi wenyewe tumeshirika kwa kuweka, la sivyo sisi tutaunda IEBC yetu, sawa eh? Kama mbaya ni nini? Sheria imesema, katiba, ati mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Wananchi wanaweza kutumia hiyo uwezo moja kwa moja au kupitia kwa wale wabunge ambao wamechagua. Lakini kwa sababu wabunge wamekuwa malaya, wananunuliwa kule, Wanapiga kura kinyume na matakwa ya wananchi. Wananchi sasa wanachukua mamlaka mkononi mwao, sio sawa? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione hapa.